Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Uko na mwito wa kufanya jambo. Uko na mwito wa kufanya jambo pengine hata kubwa zaidi kuliko unachofanya sasa hivi. Na unahitaji kuwa na mtazamo kuwa nitakuwa kile ambacho Mungu anataka niwe, nitapata kile anachotaka niwe nacho, nitatimiza yale yote anayotaka niyatimize maishani. Mojawapo wa mambo unayopaswa kusema unapokuwa na tatizo ni hili haliwezi kudumu milele. Amen. Hili haliwezi kudumu milele. Hili pia litakwisha. Amen. Na uadilifu ndiyo tiba kwa kila hofu. Unapojifahamu wewe ni nani katika Kristo, unaweza kuwa salama. Neno salama lina maana ya kuwa huru kutokana na hofu na wasiwasi, huru kutokana na hatari, kuhisi kuwa salmini, kuwepo bila ya ulinzi. Wajua, baadhi yenu mlipata nafasi ya kukua katika mazingira ambapo mlihisi kuwa salama, mlihisi kulindwa, mlihisi kupendwa bila masharti, na mlihisi kuwa salama. Lakini wengi wetu hatukukulia katika mazingira ambapo tulihisi kuwa salama. Babangu alikuwa mtu mwenye fujo na hungeweza kujua angeweza kufanya nini dakika yoyote ile. Yaani kwa kweli ungeweza kufanya jambo siku fulani na baba fikiri kuwa ni vyema, ungeweza kufanya jambo lile lile keshoye na ujiingize taabani kwa sababu yake. Na sikuwahi kuhisi kuwa salama. Hakukuwa tu na fujo na ulevi wake, bali pia kulikuwa na unajisi. Sikuwa ninajua angekuja chumbani mwangu wakati gani na kuanza tu kufanya kile alichotaka kufanya. Kwa hivyo ilinichukua muda mrefu kujifunza jinsi ya kuwa salama. Kuwa salama. Na jamani, Mungu anatupa usalama huo. Mungu anakupa usalama huo jioni ya leo. Hiyo ni zawadi yako kutoka kwake, kwamba usalama ndani yake. Na usalama hutupelekea kuwa wajasiri. Tunajituma kule nje na kujaribu mambo kwa sababu hatuna hofu, au ikiwa tuna hofu tunajaribu tukiwa na hofu. Amen. Nimelazimika kuchukua hatua fulani kiimani bila kujua kwa hakika yatakayojiri. Lakini ikiwa una ujasiri fulani na usalama katika upendo wa Mungu, unaweza kuamua kuhatarisha kukosa fanaka. Je, mnanielewa? Nimesema unaweza kuhatarisha kukosa fanaka. Si lazima useme kwamba jamani, hili linafanikiwa, jambo hili ni salama, nitakaa hapa na nijitunze. La, unaweza kusema ninaamini Mungu ananiita nitoke nje, sijui nitavifanya vipi, sijui nini kitatokea, lakini nitachukua hatua hiyo. Na moja kwa moja hofu huja na kusema inataka kukusukuma urudi nyuma. Lakini hata unapohisi kuwa na hofu, bado unaweza kufanya kile unachoamini kuwa Mungu anakuomba ukifanye. Ujasiri sio kutokuwa na hofu kamwe. Ujasiri ni kupiga hatua mbele hata kwa hofu. Si lazima tuishi kwa kulingana na namna tunavyohisi. Tunaweza kuishi kulingana na kile tunachokijua. Amen. Tunaweza kuishi kulingana na kile tunachokijua. Na unajua nini? Ikiwa utafanya makosa, bado utasalimika. Ikiwa utafanya makosa, huo sio mwisho wa maisha. Watu wenye hofu huwa hawajui namna ya kufanya makosa na kupona kutokana nayo. Tunafedheheshwa. Hatutaki watu wafikirie kuwa hatujui yale tunayoyafanya. Hatutaki watu wafikirie kuwa tumefeli. Na wakati mwingine huwa tunaishi maisha haya duni na ovyo. Nitazamapo maisha yangu hapo nyuma, kusema ukweli, sijui ni nini kilichonipa hisia hii kwamba ningeweza kufanya haya. Lazima ingekuwa tu ni Mungu. Na nina maana kwamba baadhi ya mambo niliyojitoa kufanya, nilikumbuka na kujiuliza tu, nilifanya hayo kwa uhakika? Nilifanya hayo kwa uhakika? Na unajua nini? Mimi si aina ya mtu maalum. Sisi sote ni spesheli kwa Mungu na sote tu muhimu machoni pake. Na huenda huna wito wa kufanya nifanyayo. Uko na mwito wa kufanya jambo. Uko na mwito wa kufanya jambo pengine hata kubwa zaidi kuliko unachofanya sasa hivi. Na unahitaji kuwa na mtazamo kuwa nitakuwa kile ambacho Mungu anataka niwe, nitapata kile anachotaka niwe nacho, nitatimiza yale yote anayotaka niyatimize maishani. Ujasiri ni thibitisho la ubora ambalo humuongoza mtu kufanya jambo. Ujasiri hukuruhusu kujisajili kwa ajili ya kupandishwa cheo mahali ufanyapo kazi.
Ujasiri hukuruhusu kutowakubalia watu wakukandamize, badala yake usimame na ujitetee. Unapokuwa mjasiri na salama na mtu akuombe ufanye kitu na kitu hicho si kitu unachoamini unapaswa kufanya, ujasiri na usalama hukuruhusu kusema la. Unajua ni mambo mangapi watu hufanya na ambayo hawataki kufanya na kisha wanashangaa kwa nini wanakosa furaha? Tazama, sababu baadhi yenu wamedhibitiwa maisha yenu yote na unatumiwa vibaya na kudhibitiwa sasa hivi. Na hebu nikwambie kitu, ikiwa utaanza kumpa ujumbe huu mtu ambaye amekuwa akikudhibiti, imekwisha. Ah, mpendwa, hujaona fujo. Jamani, nawaambia, nilikuwa mdhibiti na mkandamizaji katika familia yangu, na wakati Dave alichoshwa hadi akachoka, alisema, Mungu ameniambia kwamba ni wakati wangu wa kukukabili, na niliwaza, na Mungu alikwambia? Ni aibu kuwa ni lazima niwaambie kila kitu juu yangu, na ninawaambia tu ukweli. Sikuwa mkandamizaji na mdhibiti kwa sababu nilikuwa mchoyo, nilikuwa na hofu. Nilikuwa na hofu kuwa hakuna yeyote ambaye angeweza kunilinda na kufanya maamuzi yaliyoweza kuninufaisha. Kwa hivyo nilihisi kuwa salama nikiishi kuwa mamlakani. Na ninaamini kuwa Mungu alinipa msimu wa neema na kwamba alimpa Dave neema zaidi na uvumilivu zaidi ili kuweza kustahimili hayo kwa muda mrefu. Lakini wakati uliwadia na nikawa na Mungu vya kutosha ndani yangu kwamba Mungu alijua kuwa pengine singeweza kutoka kwake, na hivyo alianza kunikabili, na alifanya hivyo kwa kumruhusu Dave kujua kwamba hakufaa kustahimili tabia zangu zaidi. Huna furaha kama ambavyo ningelipenda uwe. Kwa hivyo wajua, ni vyema utahadhari sana unapoomba na kusema Mungu nibadilishe, kwa sababu anacho chombo fulani na vifaa ndani ambavyo huwezi kupenda. Na karatasi ya kupigia msasa ndicho kifaa pekee kisichokuwa na uchungu kati ya vifaa vyote. Lakini Mungu, sielewi tu ni kwa nini mtu huyu yuko maishani mwangu, ananikera sana na sijui ni kwa nini ni lazima nifanye kazi na mtu kama huyu. Mpendwa, wanakufanyia mazuri kuliko jinsi unavyoweza kudhani. Nawe unasema la, la, la hasha, sipokei hilo. La, la. Yani naona baadhi yenu mkisema hiyo haina maana kwamba wako sawa katika yale wanayoyafanya, lakini kuna kitu ndani yake kwa ajili yako. Kitu ndani yake kwa ajili yako. Mungu atavitumia kufanya jambo ndani yako. Sio mengi sana, ufikiri hivyo basi ni sawa. Na si kusema kuwa walikuwa sawa, si kusema kuwa walitenda jambo lililokuwa sawa, lakini Mungu anawezaje kutufunza kuwapenda watu wote ikiwa hatutakuwa karibu na mtu yeyote isipokuwa wale wanatufanya tuhisi vizuri? Ni lazima tuwe karibu na watu wasumbufu mara moja moja. Haya basi, Dave alipoanza, yani alisema tu, wajua Mungu ameniambia kwamba ni wakati wa kukukabili na hivyo hutatawala tu kila kitu tena. Yani hiyo ilikuwa kama programu iliyopakuliwa kwenye tarakilishi yangu na sikuitaka. Yani kulikuwa na hasira fulani iliyokuwa ikinitoka. Na hivyo msingi wa yale ninayojaribu kuambia ni kwamba ikiwa umemruhusu mtu akudhibiti na kukukandamiza kwa muda mrefu, hata kama ni shetani, huwezi tu kutarajia kusema tu kwamba nimeamua kuwa huru sasa, kwa heri. La, lazima utakumbana na upinzani. Sasa kesho tutazungumza kuhusu namna ya kupata ushindi dhidi ya upinzani wote maishani.
Amen. Kwa hivyo ni lazima uwe tayari kusimama kidete, na wakati mwingine, sasa sikiliza kile nitakachosema, wakati mwingine ni lazima upoteze kabla ya kupata. Sawa. Wakati mwingine ni lazima usalimishe kile ulicho nacho ndiposa upate kile unachotaka haswa. Ah, hii sasa inakuwa vizuri. Lakini ni mara ngapi tunaweza kuhifadhi kitu kisichoridhisha na duni? Utakwamilia hata marafiki ambao hawakutendei mema kwa sababu ya kuhofu kuwa mpweke. Na wajua, nilipokuwa nimejazwa na Roho Mtakatifu mnamo miaka 1970 na Mungu kuniita kuhubiri, nilipoteza marafiki wangu wote wote. Nililazimika kuamua ikiwa nitasalia nao au nitamfuata Mungu. Na nilikuwa pweke kwa muda mrefu, na ninaweza kukuambia sina uchungu kuhusu marafiki kwa sasa. Ilikuwa ni lazima nipoteze kabla nipate. Hebu niseme tena, unaweza kulazimika kusalimisha baadhi ya vitu ulivyo navyo ndiposa upate kile unachotaka haswa. Usiogope kufanya hivyo. Na mojawapo wa mambo yatakayotokea ikiwa utaamua kutodhibitiwa na watu na badala yake kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kupendeza, sio? Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na mtu yeyote ambaye ni rafiki unaweza kumwambia, siamini kwamba hicho ndicho kile Mungu anataka nikifanye, na hawafai kulumbana nawe juu ya hilo. Wanapaswa kusema, basi zaidi ya mambo mengine yote ninataka uongozwe na Roho. Hayo ndiyo wanapaswa kukutakia ikiwa kwa kweli wanakujali. Vinginevyo wanakutumia tu ili wapate kile wanachokitaka. Na Mungu hakukuita ndiposa utumike tu. Amen? Au kutumiwa vibaya. Anataka uthaminiwe na utunzwe na kutendewa haki. Lakini utalazimika kusimama kujipigania. Mara nyingi tunaruhusu watu watukandamize na kisha tunawachukia kwa sababu wanafanya hivyo. Na Mungu alilazimika kunionyesha kuwa uko na wajibu kama tu wao wanafanya hivyo, lakini wewe unawaruhusu. Lakini tazama, unapokuwa salama, unapojitambua katika Kristo, hata kama unahitaji kuwa mpweke kwa dakika chache, unajua utasalimika, kwa sababu unamwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwamba ikiwa utaasi jambo kwa ajili yake, kwamba atakurudishia mengi maishani. Wajua, katika kufikiri kuhusu Mtume Paulo, tulikuwa tunasoma maandiko hayo asubuhi ya leo katika Wafilipi, ambapo alikuwa anazungumza kuhusu aina mbili za uadilifu mtu anaweza kuwa nazo: uadilifu unaopata katika Kristo pekee au uadilifu unaopata kutokana na tabia zako binafsi. Alisema, tazama, nina kila kitu barabara, yani nimeelimika, Farisayo. Mafarisayo walifuata sheria. Wajua, kiasilia hakuna aliye na mambo mengi mazuri yanayoendelea maishani mwake kuliko mimi. Alisema kwamba ninaweza hakika kuwa na msingi wa kutambulika kwake, sio tu kufuata uadilifu wangu binafsi, lakini kufuata uadilifu anaotupa pekee. Kwa hivyo, ukitafakari kuhusu hali hiyo, nina uhakika kiasi fulani kwamba Paulo alihukumiwa na kusutwa na kukataliwa na wanarika wake kwa kufanya uamuzi wake. Kwa kweli kuna karibu miaka 13 ambapo alikuwa mahali fulani nyuma na hakuna yeyote aliyesema chochote kuhusu yale aliyokuwa akifanya. Wajua, wakati mwingine unalazimika kupitia miaka fulani fiche na miaka fulani ya ukimya ili kujua kuwa Mungu hakika ni mwema na kisha atakuzoa akutoe kule jangwani. Nina uhakika kuwa Paulo alilazimika kulipa gharama. Lakini jamani, si ilikuwa na thamani? Usiruhusu hofu na kuwafurahisha watu wengine na kutokuwa salama na ukosefu wa ujasiri. Na ninajua kile watu wengine wanasema, lakini ninahisi. Lakini ninahisi. Unajua nini? Nitalihubiri kwamba hatufai kuishi kulingana na hisia zetu kuanzia sasa hadi siku Mungu atamalizana na kuhubiri kwangu, wakati wowote hilo litatendeka, na natumai haitakuwa hadi pale niendapo mbinguni. Lakini tunaweza kuishi kulingana na kile neno la Mungu linasema. Wajua, muumini bila ujasiri Ni kama ndege kubwa iliyo na abiria ndani lakini haina mafuta. Na hakika ninaamini mtu asiyeamini na ako na ujasiri, japo nina uhakika ujasiri wake ni wa kibinafsi wala sio wa kutoka kwa Mungu, ninaamini kuwa anaweza kufanikisha mengi kuliko muumini asiye na ujasiri. Mbona tusiwe na ujasiri? Tuna Yesu. Tunazo nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwetu. Tunacho kila kitu tunachohitaji. Shetani anafanya juhudi za kutufanya tuhisi vibaya juu yetu, lakini tunaweza kusimama kwa nguvu na tuwe wajasiri na kusema, ninajua mimi ni nani katika Kristo. Wajua, ikiwa ninaweza kuambia mfano mmoja katika Biblia kabla nimalize jioni ya leo. Wajua, Mungu alikuwa na mpango mkubwa kwa ajili ya Daudi, mvulana mdogo mchungaji, na hakuwa na mahimizo ya kiasilia ya kutosha hapo mwanzoni. Usishangae ukitoka kwenda kufanya jambo kubwa kushinda lile unalofanya sasa na ukose mtu wa kukutia moyo vya kutosha. Hiyo ndio maana ni muhimu kwamba ni lazima uamini na ujue kile Mungu anakuambia. Hivyo ikiwa watu wengine wanasema basi hiyo haina maana yoyote, au sidhani kama unaweza kufanya hivyo. Yaani nilikuwa na marafiki zangu, tuseme marafiki zangu waseme basi tumekuwa tukizungumza na sidhani kwamba una sifa za kufanya unachosema utafanya. Na ukweli ni kwamba wanasema ukweli. Pengine sina sifa zinazofaa, lakini ninaye Yesu na hiyo hugharimia kila kitu nisichokuwa nacho. Sawa. Waona, kuna vitu vingi usivyokuwa navyo, lakini unaye Yesu na yeye hugharimia kila kitu usichokuwa nacho. Na yule mvulana mdogo mchungaji Daudi alifahamu hayo. Kwa hivyo hakufa moyo kwa kukataliwa na watu. Na sijui unafahamu Biblia yako vyema kiasi gani. Kufikia hapa sina muda wa kutafuta maandiko hayo yote, kwa hivyo nitawaambia tu hadithi hiyo. Lakini Saulo alishakuwa mfalme mwovu na Samueli alitumwa na Mungu kumtawaza mfalme mpya. Na aliambiwa aende nyumbani kwa Yese, na hapo angempata mfalme mpya na kutawazwa miongoni mwa wanawe. Na kwa hivyo aliwaleta wana wa kiume wote na kumwacha mmoja pekee. Na Samueli hakujua kuwa wote hawakuwa hapo, lakini kadri walivyopita mbele yake mmoja baada ya mwingine, ilikuwa huyu siye, huyu siye, huyu siye, huyu siye. Na kulikuwa na mmoja ambaye Samueli alisema, basi hakika huyu ndiye. Yani anashangaa, nimegonga ndipo. Lakini hapana, Mungu haoni namna mwanadamu anavyoona. Mungu huona moyo. Hiyo ndio maana unaweza kuwa na uwezo asilia uliopungua, lakini una moyo ambao unapatikana kikamilifu kwake Mungu, na Mungu anaweza kukutumia kwa njia nzuri kuliko mtu aliye na kila aina za talanta asilia, lakini hampendi Mungu sana kama wewe. Hiki ndicho kinachofanya uhitimu kumtumikia Mungu. Mungu, bila wewe siwezi kufanya chochote. Kwa hakika ninakupenda, na ikiwa unaweza kunitumia kwa ajili ya kazi yoyote, basi niko hapa, nitumie. Hicho ndicho kinachokufanya uhitimu kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Samueli akasema, hivi huna wanaume wengine? Ninajua kuwa hii ndiyo familia ambayo Mungu... Basi naam, tunaye mmoja, yuko kule malishoni anawachunga kondoo. Basi ninashangaa, japo hakuna chochote katika Biblia kinachodokeza, lakini nawaza tu, ninashangaa jinsi hilo lilivyomfanya Daudi ahisi. Yaani hata hakufikirika anaweza kuletwa kwa ajili ya kazi hii. Hivyo jamani, sasa ikiwa baadhi yenu mlikulia familia ambapo unahisi kuwa ulikuwa umetengwa au kupuuziliwa mbali au pengine kudunishwa kuliko baadhi ya wenzako, sasa uko pamoja na watu wazuri. Amen. Jambo unalopaswa kufanya ni kutoruhusu swala hilo kuvuruga maisha yako. Kwa sababu tazama, haijalishi kile mtu mwingine anafikiria juu yako, kilicho muhimu ni kile Mungu anafikiri juu yako. Hicho ndicho cha msingi.
Jioni hii ni ya furaha, sio? Na hivyo walimleta Daudi, na kwa hakika huyu ndiye mwanaume aliyehitajika. Na ninapenda ukweli kwamba alitawazwa huku kaka zake wakitazama. Hebu nikwambie jambo unaloweza kulipangia. Ikiwa watu wanakudhulumu na kukuteta, nawe unaangaza macho yako kwa Yesu, siku moja Mungu atakuinua na huenda ukawafanya wakatazama. Amen. Na jambo hilo litawakasirisha sana. Kisha kunakuwa na hali kama ya Goliathi. Daudi anatumwa, anaanza kuwa na uhusiano mdogo na Sauli, na wajua Sauli alikuwa anamdhulumu Daudi. Kwa nini Mungu angemtuma huko ilhali alikuwa anadhulumiwa? Basi ninafikiri kuwa wakati mwingine ni vyema kuwa karibu na watu wanaotudhulumu ili tujifunze namna inavyohisi kudhulumiwa, hivi kwamba tusiende kule nje na kuwadhulumu watu wengine. Na kwa hivyo Daudi alilazimika kutumika chini ya Sauli kwa muda mrefu, na katika harakati hizi yule jitu Goliathi aliibuka na alikuwa anasumbua majeshi ya Israeli, na hakuna mtu yeyote aliyeweza kumshambulia. Kila mmoja wa wanajeshi wakubwa na wajasiri pamoja na silaha zao zote walimuogopa. Na kwa hivyo Daudi alikwenda kwenye mapambano na alijiambia, nini kitafanywa kwa mtu atakayemuua jitu hili? Basi wakadhani kuwa alikuwa anajipiga kifua tu na alikuwa mpumbavu. Mmoja wa nduguze Eliabu akamuuliza, lakini umemwachia nani kondoo wale wachache unaowachunga? Waona lugha ya kimadharau hapa. Uliwaacha wapi wale, wewe dogo hujui lolote, wewe uliwaacha wapi kondoo wako wachache? Basi kama sote tunavyojua, Daudi aliishia kumuua yule jitu, sio kwa kutumia silaha maarufu, lakini kwa kupitia kwa jina la Mungu na mawe kadhaa na kombeo. Na hata Sauli alikataa kwa kusema hilo haliwezekani. Ndugu zake walikataa kwa kusema hilo haliwezekani. Familia yake walisema wewe siye unayefaa. Kila alipoingia watu walisema tu la, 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 la. Lakini Mungu alikuwa anasema ndio, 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 ndio. Na ninafikiri pengine hilo ndilo Mungu anasema juu yako jioni ya leo. Ndio, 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 ndio. Amen. Na kila ahadi za Mungu huwa ni ndio, ndio na amina kwa wale wanaoamini. Na jambo moja dogo la mwisho. Hatimaye Sauli alikubali kumwachilia Daudi. Lakini alisema, ninataka uvae taji langu. Na Biblia inasema kwamba Daudi alijaribu kuondoka lakini hakuweza kwa sababu hakulizoea taji lile. Na hivyo ujumbe hapa ni kwamba huwezi kwenda kumuua Goliathi ukiwa na taji na silaha za mtu mwingine. Lazima uwe jinsi ulivyo, wala sio mfano wa mtu mwingine. Unastahili kusalia kuwa ulivyo, na kile unachohitaji tu ni Mungu, ujasiri kidogo, kutiwa moyo kidogo, hiari ya kujituma na kuwa tayari kupoteza ili kupata tena. Ninataka kukuhimiza ufanye uamuzi jioni ya leo kwamba hutaishi maisha duni na ovyo, kwamba utaishi maisha makamilifu, maisha yale ambayo hakika Yesu alikufa ili upate. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.